Serikali sikivu imewatupatieni pesa milioni 37 na laki 5. Inavyowapenda serikali hii, ninyi mmewapa nyingi kuliko kijiji mama. Uongo kweli? Pigeni makofi kwa Magufuli basi. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na maelezo yangu haya mengi niliyotoa hapa, tumepewa milioni 37 na laki 5 kwa malengo ya kwamba tuwe na vyumba vitatu vya madarasa. Pesa itakayobakia tutengeneze madawati, pesa itakayobakia tuchimbe vyoo. Vyoo kuchimba ni jukumu la wananchi la moja kwa moja, lakini kujenga ndio hitaji letu la serikali. Ndio maana hapa wameandika idadi ya vyumba na nini na matundu ya vyoo. Sasa ndugu wananchi, kama itafika tarehe 30 ya mwezi wa 6 hera majengo hayajakamilika, pesa zinapokonywa. Hivi nyie mko tayari pesa tupokonywe? Yaani tumebembeleza muda mrefu, Mungu akatushushia neema, Rais akatuona akatupa pesa kwamba hizi pesa hazipaswi kurudi. Na halmashauri ya wilaya imefanya jitihada zingine kwamba ili kuhakikisha jambo hili linafanyika, baada ya mkuu wa wilaya kutubananisha wote, amesema naenda kupita kwenye shule zote mpya nijiridhishe na nyie muwepo halmashauri. Ndio maana tumekuja. Tukikuta ujenzi hauendelei, utatusamee, tutawafukuza watu kazi, wengine tutawashusha vyeo. Tarehe 15 ya mwezi huu, si tuna wiki mbili tu. Sasa wewe ifike tarehe 15 tukute kazi haiendelei. Leo tumekuja hapa, lakini tunatakiwa tuone mpango mkakati. Yaani kabla hivi mgeni ajaje mkuu wa wilaya, bosi wetu akutage tayari tumefanya kitu, tunasema vyumba vitatu mkuu wa wilaya ambavyo mlituombea pesa hivi hapa. Sasa hapa tumeona vyumba viwili tu. Sasa hili ni tatizo, mtendaji wa kijiji wa kata, diwani, umefanya kazi nzuri, lakini hapo ni tatizo.
Ndugu zangu wana Kaloleni, tunavyo vijiji 121 katika wilaya ya Mbozi. Tunazo shule zaidi ya 161. Lakini ni shule 34 tu zimepata hizi fedha. Kwa hiyo lazima mjione kama ni watu wenye bahati, na lazima tuzitendee haki hizi fedha. Sasa fedha hizi tulizipokea tarehe 10 mwezi wa 5. Leo hii ni mwezi mzima umepita. Fedha ziko kwenye akaunti, hakuna ambalo limefanyika, na tumebakiza wiki mbili ili hizi fedha kama hazikutumika zirudi zipelekwe sehemu ambayo wana uhitaji na hizi fedha. Na mimi siamini kama nyinyi mko tayari kuona hili linafanyika. Mko tayari? Juhudi hii tumeifanya mpaka kufikia hapa, na leo tumeongezewa nguvu, halafu tunyang'anywe fedha kweli? Inawezekana hiyo? Kwa hiyo nilisema nije na viongozi wenzangu wa ngazi ya wilaya, kwa maana halmashauri na ofisini kwangu, tuje tuzungumze nanyi ni nini tutafanya kuhakikisha kwamba tunakamilisha majengo katika muda ambao utakuwa chini ya tarehe 30 mwezi wa 6, ili tuokoe hizi fedha zisije zikarudishwa zikaenda sehemu nyingine. Na mimi niseme tu, watendaji, sielewi ni nini kimetokea. Nilikuwa nataka mnipe maelezo, mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji, kwa nini mpaka leo hii fedha ziko mwezi mzima hakuna kilichofanyika? Tumewaleta huku msimamie fedha za serikali kwa kushirikiana na wananchi. Tumewaleteni huku muhamasishe wananchi kuchangia maendeleo. Leo hii tuna mwezi mzima fedha ziko kwenye akaunti. Hebu waambie wananchi ni nini kilichotokea.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli fedha zimeingia zina zaidi ya mwezi mmoja, lakini kutokana na changamoto kwamba hatukupewa maelekezo ni nini cha kutumia katika hizo fedha na zitatumika katika lengo gani, na baada ya kupewa maelekezo kuna mikakati tukawa tumeshajiwekea ili kuhakikisha ujenzi huu utafanyikiwa kwa haraka.
Kwa hiyo yaani wewe umeletewa fedha, unasubiri mpaka uletewe maelekezo baadaye kuuliza hizi fedha ni za nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, fedha za serikali zinakuwa na utaratibu wake. Tumemfuatilia mwalimu akasema hatujapewa utaratibu, mpaka hivi majuzi tukawa tumeitwa pia kwenye kikao ili kupewa.
Lazima tukubaliane. Hebu kaa chini. Uzembe kwa watendaji wetu, na inawezekana huu uzembe umeanzia tokea kwenye halmashauri. Mimi hapa simung'unyi maneno, kwa sababu haiwezekani mkurugenzi, fedha imeingia na mwezi mzima Siamini kama kulikuwa utaratibu wa kuletwa. Fedha zimeletwa na utaratibu umeelezwa.
Ni kweli ilichukua kama wiki moja mbili kuja kufuatilia tena.
Sasa tukubali kwamba kuna uzembe umetokea, lakini mimi sitaruhusu uzembe huu urudiwe tena. Muda uliobaki nataka kuona hizi fedha zinatumika na majengo yanakamilika. Sasa tumeona kuna jengo pale lina madarasa mawili, na fedha hizi ni kwa ajili ya kujenga madarasa matatu, lakini kuna kujenga matundu ya vyoo. Tukichangia nguvu zetu vizuri, tutabakia na chenchi, tutaboresha na haya madarasa matatu ambayo mlikuwa mmeshatangulia kuyajenga, kama chenchi kibaki, sababu inategemea na nguvu zetu sisi tunawekeza kiasi gani. Sasa hii mimi naona kama ni fursa kwenu. Tusione kama hela zimekuja basi sisi tufanye nini? Tubweteke, bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo ifanye kazi ya madarasa matatu ambayo tumeambiwa yale madarasa ya msingi, majengo ya msingi ambayo tumeambiwa lazima yakamilike, watakuja kutukagua. Lakini lazima tutumie kila mbinu kuhakikisha kwamba tunachangia nguvu zetu, kama ni kuchimba, kama ni kusogeza tofali, kama ni kusaidia mafundi, ili tupunguze gharama za kuwalipa watu, tubakiwe na fedha tuboreshe, sababu itakuwa haina maana unakuwa na madarasa matatu mazuri yanavutia pale, halafu haya yako hayana hata madirisha. Ushauri ambao nilikuwa nadhani tunaweza kufanya ni kuongeza darasa moja kwa pale mbele. Tofali tunazo, fedha tunayo, wananchi mpo. Hivi kuanzia leo mimi nikitoka hapa nataka kuona kazi inaanza kufanyika, kuchimba msingi, kuongeza darasa moja pale, lakini pia kuchimba, wakati wengine wanaendelea kusaidia mafundi, wengine wanachimba mashimo kwa ajili ya vyoo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niseme tu kwamba sasa tawacha waheshimiwa diwani kidogo, nitakuwa kama mtendaji. Kwa maana mchakachaka unaanza kuanzia sasa. Mchakachaka unaanza kuanzia sasa. Hapa kazi. Kwa hiyo kuanzia sasa navaa pitishoti ya jeshi, naanza kufanya kazi. Na kuhakikishia kazi hii itaishi muda wiki mbili itakuwa imeshamalizika. Na ninahakika watu wangu hao wanafanya kazi. Hawana matatizo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.